Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu katika kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Leo nimekutana na wakazi wa Buseresere wilayani Chato mkoani Geita. Tutazungumzia madhara ya pombe, hususan vijana wanapokuwa wanapata pesa, matumizi yao huwa yakoje? Karibu fuatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki.
Naitwa Brighton Makule,
Wewe ni mkazi wa wapi?
kazi wa kijiji cha Mapinduzi, kata ya Buseresere.
Unafikiri matumizi ya pombe kupindukia yanaweza yakusababisha matatizo?
Yatasababisha matatizo kwa sababu kwanza, moja, kipato cha mtu. Kipato cha mtu unaweza kukuta kiendani na matumizi yako katika swala la pombe, swala zima la pombe.
Unafikiri vijana hao ambao wanatumia fedha kwa ajili ya kujipatia mahitaji ya pombe, fedha nyingi wanazimalizia huko, unawaambia nini?
Mimi ningewashauri kwanza wajitambue walipo na wanakoenda, kwa sababu maisha yanabadilika. Sasa pombe kwanza unapoitumia wewe kipato chako ni kidogo, lazima utapata athari. Wapo watu ambao wanatumia pombe kulingana na kipato walichonacho kikubwa, kwa sababu kwa mfano mtu unaweza ukawa unazalisha labda 200,000 kwa siku. Kwa hiyo pombe hata kama ungekuwa unainywa ukatumia 50,000 haitakuletea athari. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo unaweza ukazalisha 5,000 ukatumia 5,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima utaathirika zaidi.
Karibu kaka, jina lako ni nani?
Moja kwa moja naitwa Albert Alex Buseresere Chato Geita, ni mkazi wa hapa hapa Buseresere.
Tuambie kwa namna gani pombe haifai katika matumizi ya kila siku, inaweza ikakushushia uchumi.
Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikamfanya pombe ikawa madhara katika jamii ni kwamba mtu anakunywa pombe na inampelekea kwenda kupiga familia, hususan kwa mwanamke pamoja na watoto, au inamfanya akosane na jamii katika wakazi wake.
Kwa hiyo kumbe pombe ni kichocheo cha maovu katika jamii.
Moja kwa moja hilo halipingiki. Ni watu wengi ambao tunawaona katika jamii na kinawafanya watu waathirike kwa njia ya pombe. Kwa hiyo moja kwa moja pombe ni kitu kibaya sana.
Kupitia Geita TV sasa unawashauri nini vijana?
Kikubwa zaidi pombe vijana wengi wameitumia katika mazingira tofauti tofauti. Ndio maana inawapelekea kuwa na adha mbaya, kwa sababu pombe inasababisha uchumi kuyumba. Kitu cha kwanza lazima utayumba kiuchumi ukiwa na hali ya kuwa unapata fedha unapeleka kwenye pombe kama vijana. Lakini wamekuwa pombe wanazitumia tofauti, matajiri wanazitumia kwenda kufanya mawasiliano yao katika pombe na kupata issue mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo pombe sisi kwa vijana nacho washauri waache kutumia pombe, wajikidhi katika kufanya kazi tu.
Asante. Mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa njia panda Kilimanjaro.
Matumizi ya pombe yamekuwa ya kiasili hata mfumo wa malezi ya familia. Unafikiri pombe itumiweje?
Pombe ni mwanzo wa matatizo ya vijana wetu. Misingi mikubwa ambayo inatakiwa kwa vijana, wanahitaji maelekezo, elimu kubwa itumike, waelimishwe madhara yake, pamoja na mambo ambayo yanaweza kuleteleza madhara kwao.
Kupitia Geita TV Watanzania wanakutazama. Pengine sasa ambao wanatumia pombe kupindukia, wewe sasa unatoa wito gani?
Mimi naona katika watumiaji wa pombe za kupindukia wanatuvurugia ratiba ya nguvu kazi. Maana mwanadamu anapotumia pombe nyingi kupita kipimo, hata akili huwa zinahama, anakuwa mtu wa madhara, anaweza akajikojorea au kujinyea au kuvuruga familia. Vitu kama hivi kwa kweli vinatakiwa watu wapewe elimu, maana vimejificha. Watu wengi hatuwaoni wanaotumia pombe kama hizo, lakini tunaomba kwa kupitia serikali watu waielewe inaposema pombe na madhara.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Aya baba.
Jina langu naitwa Barnabas Francisco.
Tuambie, wewe unatumia pombe?
Hapana, mimi pombe situmii.
Unafikiri ukikaa karibu na mtu ambaye anatumia pombe inakuwa siri kiasi gani?
Pombe nikikaa naye mtumiaji wa pombe ananiathiri kisaikolojia, kwa sababu kwanza pombe ina madhara, inaharibu akili ya mtu, inaharibu fikra, inaharibu mawazo.
Vijana wengi hususani wa rika letu wametumbukia huko na wamekuwa walevi kupindukia. Unafikiri sasa tuwashauri nini?
Mimi kwa mawazo yangu nawashauri tuache pombe, tuache pombe.
Pombe inaweza ikayumbisha uchumi wa familia?
Pombe inayumbisha uchumi wa familia na hata uchumi pia na hata elimu.
Kwanza kabisa pombe ina madhara katika mwili wa binadamu, katika mfumo wa seli na kujitambua pia, kwa sababu matumizi ya pombe kama ukiyatumia kwa kuzidi kiasi inaweza ikakupotezea ufanisi wa kufanya kazi, kwa sababu huwezi ukawa na nguvu ya kuweza kufanya kazi hali seli zimesinzia.
Familia nyingi zimevunjika kutokana na matumizi ya pombe. Unafikiri wewe ukipewa fursa ya kutoa wito au kudhibiti utafanya nini?
Wito wa kwanza ni kuingia katika makundi mbalimbali ya kijamii kama mnavyofanya ninyi, kwa maana kuna makundi mbalimbali ambayo unakuta baadhi ya wengine ni vijana, wengine ni umri wa kati, wengine ni wazee. Sasa hasa vijana unakuta tayari wanapodumbukia kule wanakata tamaa ya maisha, wanashindwa kufanya kazi kwa kujituma kutokana na hali ya ulevi. Kwa hiyo mimi kama ningepewa fursa kama hiyo, ningeingia katika makundi ya kijamii ili kuweza kutoa elimu dhidi ya madhara ya unywaji wa pombe kupindukia.
Matumizi ya pombe ni chanzo cha maovu kuongezeka katika jamii.
Ya, inawezekana kwa sababu katika unywaji wa pombe kuna advantage na disadvantage. Kwa hiyo lazima uangalie kama kuna faida na hasara. Kwa hiyo hasara kama hizo za kuleta madhara katika jamii zinaweza zikatokea kwa sababu mtu atakapokuwa amekunywa pombe kupita kiasi, in short tuseme kwamba anaweza akafikia hatua ya kuto kujitambua. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo bila kujua jambo.
Unafikiri ni nini chanzo kuingia kwenye ulevi wa kupindukia kwa vijana?
Chanzo tunaweza tukasema, japo si sana, tunaweza tukasema kwamba ni kushindwa kujipambanua, kwa sababu binadamu anapokuwa na hatua za ukuaji, tunasema raising system. Sasa anapokuwa anakuwa akishindwa kujitambua, ina maana anaweza kufikia hatua ambayo labda tuseme kwa mtu mzima anaanzia miaka 18. Anapofikia umri wa miaka 18 inatakiwa ajipambanue kwamba nini anatakiwa kufanya ili afike hatua fulani ya kujiendeleza kijamii, ili kusudi aweze kufikisha maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kifamilia na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Matatizo ya familia pia yamekuwa chanzo cha watu kutumbukia kwenye ulevi wa kupindukia. Hii ni kweli?
Naweza nikasema pia hiyo ni kweli, kwa sababu familia nyingi zimeingiliwa na migogoro hiyo baada ya, hasa tunasema baba ndiye nguzo ya familia. Kwa hiyo akishindwa kuweka misingi thabiti ya kujisimamia katika familia yake, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuacha jambo na kufanya jambo, anaweza kaingiza familia katika mgogoro kupitia pombe.
Na uko wapi?
Mimi naitwa Zakaria Rufunga Mchere.
Tuambie moja kwa moja kwenye mada yetu kuhusiana na matumizi, hasa vijana wanapopata pesa, matumizi yao yanakuwaje?
Vijana wengi wanapopata pesa wanaishia tatizo kwenye ulevi, kwa sababu pombe unapoziamkia asubuhi lazima zitakuletea changamoto za kuharibu akili kisaikolojia, kwa sababu utakuwa na mawazo potofu ya kushindwa kutafuta. Unapopata ile hela ingawa hata 2000 unaishia kwenye pombe.
Na pengine labda pombe inaweza ikavuruga uchumi wa familia.
Inategemea na sasa na nani na kipato ulichonacho, inaweza ikavuruga au isivuruge, kwa sababu watu tunazidiana jinsi ya mtazamo. Kuna yupo mwingine tajiri, mwingine sio tajiri. Wewe unaweza ukawa ni maskini, una uwezekano wa kupata shilingi 200 kwa siku, lakini yote inaishia kwenye pombe. Kwa hiyo lazima ikuvuruge uchumi na kisaikolojia.
Sasa kupitia Geita TV, toa ushauri kwa Watanzania, hawa vijana inatakiwa waishije katika maisha yao?
Mimi ushauri wangu labda niliomba ingarao pombe zisitishwe asubuhi ili ziwe kuanzia mida ya saa 8 ndio aanze kuzitumia pombe.
Mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa nalikunja jamvi la kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Hii leo nilikuwa Buseresere wilayani Chato mkoani Geita, na tumezungumzia madhara ya pombe. Wakazi wa hapa wamechangia na kusema pombe inachangia umaskini na kuzorotesha maendeleo ya familia na kupiga hatua kwa vijana. Hivyo wanatoa wito kwa vijana waachane na matumizi ya pombe kupindukia, waweke uchumi wao sawa. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.